Haya ya watu kuanza si kuandamana, kuchoma matairi, kuchoma nyumba.
Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka, hakuna kupumzika. Kenya tunasimama na ndugu zetu pamoja na dada zetu wa Tanzania. Tunasimama nanyi hichi kipindi kigumu mnachopitia cha maandamano. Licha ya askari polisi ambao waliweza kupewa amri naye Rais Samia Suluhu kuweka makataa ya kutotoka nje kuanzia saa 12 jioni siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Ukipenda marufuku ya kutotoka nje, ukipenda kafyu, Watanzania wamekataa katakata kusikia maneno hayo na wanazidi kuandamana hata usiku. Askari polisi niliwasikia kwa masikio yangu wakitoa amri kwamba kuanzia saa 12 mtu asionekane nje.
Linawatangazia wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam kuwa kuanzia leo tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 saa 12 jioni wawe majumbani mwao. Hakuna mtu yoyote yule anayeruhusiwa kuonekana barabarani au kwenye mitaa yoyote ile kuanzia muda huo wa saa 12 niliyoutaja. Askari wa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ndio pekee watakuwa barabarani na katika mitaa ya jiji hilo kwa kazi maalum.
Lakini sasa hivi mwendo wa saa 3 usiku wananchi nchini Tanzania wanazidi kuandamana. Inaonekana kwamba wananchi wamesema kwamba hakuna kupumzika mpaka wakati ambapo Mama Samia atang'atuka mamlakani, kwa sababu niliwasikia wengine wakisema kwamba hawamtaki huyo mama, hawamtaki kabisa, hawataki kabisa akue uongozini. Wamesema kwamba hakuna kulala, hakuna kupumzika mpaka wakati ambapo watapata uhuru.
Haya ya watu kuanza si kuandamana, kuchoma matairi, kuchoma nyumba, kuzichoma nyumba, mnayatakaga wenyewe. Mungejifunza ubinadamu na uzalendo kwamba ni wewe.
Mapema siku ya Jumatano tarehe 29, kipindi ambapo Oktoba mwaka 2025, kipindi ambapo upigaji wa kura ulipokuwa unaendelea, japo watu waliweza kujitokeza kwa uchache, wananchi walipokuwa wanaandamana walilivamia gari la chama cha Chadema CCM, chama ambacho Mama Samia Suluhu anagombea kiti cha urais kwacho. So walipolivamia lile gari na kuingia ndani, walishtuka Kupata karatasi za kupiga kura, ballot papers. Gari lile likiwa nazo. Kidesturi, gari ambalo linapaswa kuweza kubeba karatasi za kupiga kura ni gari ambalo linasimamiwa na karani wa kupiga kura, karani wa tume ya kupiga kura. Lakini sasa karatasi hizi za kupiga kura zilikuwa zinafanya nini kwenye gari la chama cha CCM? Kumaanisha Samia hakukuwa naamini kwamba huenda akashinda. Licha ya kuwafungia nje Tundu Lissu, Bwana Mpina kutoka kwa chama cha ACT Wazalendo hakuamini kwamba wananchi watampigia kura, na ndio maana aliamua kuchukua karatasi za kupiga kura akazipeleka, akazisafirisha na gari la CCM, wakaenda kuzitiki ili baadaye ziweze kurejeshwa kwenye vituo vya kupiga kura, atangazwe kwamba yeye ndiye mshindi.
Anatupima imani. Jamaa kasuka kaondoka.
Huu sasa ndio unaitwa wizi wa kimabavu. Karatasi zinachukuliwa, zinaenda kutikiwa, alafu zinarejeshwa. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kutoka hapo atatangazwa kwamba yeye ndio mshindi. Na nielewa mpenzi mtazamaji, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unanipata kwa mara ya kwanza, tafadhali chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, bonyeza kengele. Kishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo cha Kenyan Media. Wapenzi watazamaji, upigaji wa kura unapaswa kufanyika katika kituo cha kupiga kura, mahala ambapo pametengwa na wala sio kwa gari. Na cha kushangaza zaidi ni gari yenye nembo ya chama ambacho kinamilikiwa na Bi Samia Suluhu. Yaani licha kwamba Samia aliwazuia Tundu Lissu kutoka kwa chama cha Chadema, chama kikubwa sana Tanzania, na chama cha ACT Wazalendo, chama kikubwa upande wa Tanzania, wasigombee kiti cha urais. Hakukuwa na imani na wale watu wachache ambao serikali iliweza kuwaweka pale wagombee kiti cha urais, ndiposa isije kuonekana kwamba Samia yeye peke yake ndiye alikuwa anagombea kiti cha urais. Hakukuwa na imani, na ndio maana akaamua kwamba Karatasi za kupiga kura aende kuzitiki, aje kujitangaza kwamba yeye ndio mshindi. Wizi wa kura utaisha lini katika ukanda wa Afrika? Ni swali ambalo nauliza. Wizi wa kura utaisha lini katika ukanda wa Afrika? Na kumbuka kwamba, wapenzi watazamaji, mojawapo ya sababu ambazo ziliwasukuma Watanzania kuandamana ni kutokuwa na imani na tume ya uchaguzi Tanzania iwapo watasimamia uchaguzi wa haki na huru. Kumbe wananchi walikuwa wanajua kila ambacho walikuwa nakisema kwamba tume ya uchaguzi Tanzania hakuna siku ambayo wataandaa uchaguzi wa haki na huru. Hilo limeweza kudhibitika wazi kipindi ambapo tumeona karatasi za kupiga kura zinapatikana ndani ya gari la chama cha CCM. Watanzania wamesema kwamba hakuna kupumzika, hata kana kwamba waliwekewa kafyu, makataa ya kutotoka nje. Wataendelea kuandamana hata kama ni usiku, ili mradi tu walete ukombozi. Tanzania, kipindi ambapo mnaendelea haya, sisi wa Kenya tunasimama nanyi, tuko na nyinyi. Unajua ndugu ni yule mwenye anasimama nawe kipindi cha matatizo. Sisi kama ndugu yenu tupo, tumesimama nanyi kipindi ambapo wamewafungia intaneti Tanzania. Sisi tuko hapa kuweza kupasha ulimwengu yale ambayo yanaendelea. Sisi ni ndugu watoka nitoke. Cha msingi tu zidi kupiga subscription, zidi kubonyeza kengele, zidi kushare content hizi kuelekea kwa grupu 1 2 3, sio kudownload alafu share. Share linki ili wananchi wengi wapate ujumbe. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, tupatane wakati ujao.